Mi ni Songa Songa Kennedy na mi nasema ni one term by the following reason, Mr. Speaker. Sasa nataka kumwambia mwalimu vile alisoma history and government, sisi kama opposition pia tulikuwa kwa the same same class. Mr. Speaker, if you go to South Africa, South Africa walipata independent 1994 after their first president Nelson Mandela aliwekwa kwa Robben Island. Akina Sarafina, Steve Biko, Oliver Tambo waliona enough is enough, lazima watoke nje wapiganie South Africa. Bila hao watoto Mosi, hiyo hapo hujui, nyamaza. Bila hao watoto South Africa wangepata independence.
Hapo hujui. Huyu hajui history.
Nampea watu history.
Hapa hujui.
Sasa Mr.
Eh.
Speaker, it's high time.
Huyu hajui ni kweli.
Mr. Speaker, it's high time ukiona mama yako, baba yako amekusomesa vizuri, alafu wazee wamekuamilia kwa kasi hapa Kenya.
Amemnyamazisha. Kuchangiwa ndo anajua. Mimi akiniambia naambia wewe unapenda kuchangiwa. Amekupa pesa. Sasa wewe uende uchangiwe.
Mimi kama Kennedy Songa Songa, kuna wengine wako kwa hii government saa hii.
Ameenda.
Mimi nilizaliwa nikasoma kwa history and government na leo hii bado wako. Eh? Mimi nilianza kusoma history and government, history ya watu kama sina ndevu. Leo niko na ndevu, nafaa niitwe baba fulani, bado naona hao watu, alafu bado mtu anakuja hapa anaambia ya watu hati hao watu ndio ndio tupigie kura.
Mwenye tena umeoa.
Enough is enough. Sikudanganyi. Kuna wengine wako na 90 years wako kwa hiyo mamlaka, wengine wako na 80 years wako kwa hiyo mamlaka. Mudavadi nilianza kusoma history ya Mudavadi kama niko secondary school. Leo hii Mudavadi bado ana rule.
Huo.
Tukienda 1990 about mambo ya Saba Saba, kuna wengine
Order, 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 member, member. Ni historia gani ya Mudavadi ulisoma?
historia ya Mudavadi namba moja, ukisoma the vice president of Kenya, Mudavadi is among of them.
Nikupigwa na bibi.
Kweli ama si kweli? Iko kwa Eastern government. Na ukisoma ule mtu alifanya kazi kidogo kwa wale wote akina Oginga Odinga, Murumbi, Mudavadi ni namba moja.
Yaani kumbe kitu nimekuja kusoma ni history.
Yeye ndiye alifanya kidogo.
Kumbe Raila ndiye hakuanzisha Saba Saba. Raila aliona watu wamepanga Saba Saba alikuwa nje.
Nilisoma ama sikusoma? Sawa.
Kuwa hiyo
Kumbe Raila hakukuwa, naenda kumwambia leo.
Tukikuja pale, mimi nalianga sana nikiona wa vijana wenzangu,
Raila kumbe ni Sangwenya. Kumbe Saba Saba hata si Raila. Raila alikuwa ni Orengo.
ni Orengo.
hii ni time yetu.
Raila hakuna kitu. Naenda kumpiga hapa.
Ukijua uko na papers ya kutosha, ndugu yangu, ende usimame MCA.
Alisikia Raila anapanga Saba Saba.
Hakuna mtu atakupigania.
Akajiunga na
Mbona hata Yesu Kristo, Mungu alikuwa na nafasi ya kutuma mzee kutoka mbinguni.
Raila alikuwa anatumia baba yake kukuwa alikuwa na dictate watu akitumia power ya baba yake.
Mbona alituma tu Yesu Kristo kijana yake moja akuja azaliwe kwanza, agrow kwanza, na Yesu aliuawa kama yeye ni
Yeye si kitu huko Nyanza. Orengo ndo anafaa kuwa kingpin.
Yeah.
kijana. Mbona hakuuawa kama yeye ni mzee?
Naenda kuwaambia leo. Niko nao. Mimi sikuwa najua, ilikuwa inasema kwa radio.
Hey, aliuawa kama yeye ni kijana.
Wakati Orengo alikuwa anajaribu kugrow kama kingpin, Raila alimtumia magoons wakamfinya.
Juu aliuawa kama hajafika 35 years. Hiyo bado ni youth, kweli ama si kweli? Mbona hakuuawa kama yeye ni mzee?
So aliogopa Orengo, ikabidi aabudu Raila.
Eh? Mungu alikuwa anajua mtu akishakuwa mzee kufikiria kwake pia inarudi chini.
Kumbe Raila ni bure tu. Watu tunasumbua Raila bure tu. Raila kama ungwe.
Raila alikuwa anajaribu kugeuza serikali anatumia Air Force.
Kanyo, hakuna vile hao watu wanaweza kutupigania mandugu zanguni.
Wakati Air Force walienda wakajaribu kugeuza serikali, Raila naye akafungua State House akageuza, akaenda akasaliti yule jamaa, akasema yule jamaa ndo alikuwa anageuza serikali, yule akanyongwa, yeye akabaki.
Hakuna. Ndiye nasema hata kama tutabaki peke yetu, wacha tuende. Safari ya kwenda Canaan walianza watu wengi sana, lakini wangapi ndio walifika?
So ni msaliti kutoka kitambo sana.
Unaona hata agency, usikuje hapo useme hata hao watu magaidi.
Order, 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 order.
Mosa hataka ni
Asante. Asante sana Mr. Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka memba mwenye ako floor aniweke sawa. Nataka niambie ni msemo gani akili yake imerudi chini.
Sawa. Huyo ni ndugu yangu, huyo ni ndugu yangu mkubwa, na tena nampea respect sana kwa politics. Anaitwa Mos One Hour, member kutoka Siaya. Nataka kumwambia ndugu yangu hivi, so long as mtu ameshafika, mama akishafika menopause, huyo ni mzee, hawezi zaa. Are you getting me? Mtu wa wazee wameshafika 50 years. Wangapi wazee wangapi wameshafika 50 years wako in government? Wengi, karibu wote. It means hao ni wazee sababu gani? Hao watu sasa hivi vile wako hapo. Kuna mtu anaweza enda 100 meters.
Ngoja Olungi Raila.
Kuna mtu anaweza enda 100 meters mbio. Hakuna hata ngapi moja. Sasa wacha nimalizie, wacha nimalizie.
Hata basi umuulize swali.
Swali moja tu.
Si hata jibu swali yako kwani.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, member amesema ukuwa mzee huwezi zaa, na akiongea mara mingi hapa, yeye ndio pastor Ya Bible.
I think ni mimi.
Nataka nimuulize akiwa hapa. Sara alizaa akiwa na miaka ngapi?
Sawa.
Mwambie penye ni noneno Sara no en.
Ameniuliza.
Noneno Sara no.
Ameniuliza.
Order, order.
Muulize wewe ulikuwa na Sara.
Sawa.
Songa, wachini nini onge gi Sara.
Wacha tu, wacha tu.
Tulieni hapa, swali imeulizwa.
Mr. Speaker, almost 1 hour leo
Order, order, order. Order, we tulia, tulia. We engineer. Engineer tulia hapa.
kidogo.
Tulia hapa.
Engineer kona swali.
Sawa.
Umesema Omosha hajasoma Biblia. Wewe ameuliza swali ya Biblia.
Omos ameniuliza swali poa sana. Ati nasema ni wazee na Sara alizaa kama ako na miaka ngapi? Wacha nijibu Omos according to Biblia. Nataka kumwambia Omos hivi. Kumbuka masaa malaika aliapproach Sara, akamwambia nyamaza tu.
Mimi mtu wa Muslim, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, alimwambia Sara utashika mimba, lakini Omos, Sara alijibu aje kama unajua?
Muslim.
Sara alijibu aje? Nyamaza. Nyamaza. We Sara,
Order, order, Omosh tulia. Order, order. Order, order, order. Order, order. Tulia, order.
Songa, songa werigi jogi.
Omosh.
Werigi.
Omosh. Omosh. Story ya Sara iko both kwa Biblia na nini?
Oringo.
Na Quran. We, uko na swali?
Sawa.
Umosa amekataa tena.
Wakongo ni hawa.
Nyamaza. Sawa. Nasema hivi, Mr. Speaker.
Ah, order, order, rudi pale.
Mr. Speaker, control. Sawa sawa, ameuliza swali.
Rudi pale. Order, order.
Sawa.
Order, order, member.
Ng'ato mos.
Oh, Kim tulia.
Mr.
Order, order, Kim.
Speaker.
Omosi kila kichwa bila kitu.
Order, Kim. Member kuna right. Order, order, Kim.
Mr. Speaker.
Kulingana na Songa Songa.
Mr. Speaker.
Order, Songa Songa tulia. Songa Songa amesema wazee wazee.
Niko noma, niko noma.
So yeye amekuja kuuliza swali simple.
Cameraman oria tiyo.
Atwoli amezaa na ni mzee.
Sawa, nimesema Mr. Speaker, wacha nimalizie mtu akuja ingie. Member.